Zikija kwenye vitu politics kama hizi watu wanakaa kimya kama hawajui zile law. Sasa mimi ndo nachokishangaa. Umeelewa? Kwa sababu hii issue ilitakiwa ikemewe mapema. Mimi nipo kwenye nafasi ya kukemea, nawaambia kitu kimoja. Hii jezi TFF wanatakiwa waifungie kwa sababu wao ndio wenye mamlaka. Kama hawawezi wao, basi bodi ya ligi, kwa sababu itatumika kwenye ligi, lakini TFF ndio wahusika, kwa sababu hii jezi inawezekana pengine kwenye FA, kwenye mashindano mengine yote ambayo yako pia chini ya TFF, Yanga wakaitumia. Umeelewa? Na what if jezi ikaenda kwenye michuano ya CAF? Kwa sababu CAF wanasimamia sheria ifata effectively hizi ambazo ziko chini ya FIFA. Wanakuta hapa sijui wamekimbia sijui nini. Umeelewa? Mara sijui hapa kuna mchoro sijui wa kitu gani sijui.
Au unashusha brand ya club.
Umeelewa? Inakuwa ni unprofessional club. Unprofessional. Wanaendesha vitu ki unprofessional. Na mbaya zaidi jezi yenyewe haivutii, yani pamoja na kuweka makorongocha yote hayo bado haivutii. Na ndio maana wanakujaga na kitu cha ziada kwa ajili ya kufanya watu sasa waiongelee wa nini, mradi wa boost mauzo. Lakini kiuhalisia naona ni jezi ya kawaida tu ambayo haina maajabu yoyote.
Na ndio maana jezi za Simba hizi zinachapishwa
Umeelewa? Na ndio maana sasa hivi unaona sijui mara kuna jezi ya Simba sijui ina mdude katikati sijui nini, vitu vya ajabu ajabu. Kwa hiyo mimi nawaambia kitu kimoja. Wamevunja sheria na nategemea kuona wenye mamlaka ya mpira wanasimamia sheria ambazo zimetungwa kwa ajili ya kuviongoza vilabu, especially professional clubs. Kama una timu yako ya mtaani huko, hizi sheria hazikuhusu, lakini kama ni timu kubwa ambayo inacheza kwenye michuano ambayo iko chini ya usimamizi wa shirikisho la mpira katika nchi husika, nitakuwa ufuate sheria za FIFA, sababu FIFA ndo ina govern mpira duniani na TFF ni mwanachama wa FIFA. Sasa kwa nini inafanya hivi? Umeelewa? Yes, kwa hiyo kwa upande wangu mimi kwenye issue ya jezi nafikiri nimekuweka clear. Jezi mimi kwa upande wangu haijanivutia na ina mambo chungu mzima ambayo sijayapenda, sijaridhika nayo, na nategemea kuona wamevunja pia sheria kwenye utoaji wao wa jezi, na imekuwa kawaida Yanga kuvunja vunja sheria hizi.
Ina maana wewe hata ungekuwa shabiki, kimfano ungekuwa shabiki wa Yanga pale, usingevaa zile.
Of course kwanza ninge question.
Ungeuliza?
Ningeuliza, ninge question.
Maana ungeulizi.
Hii advertisement iliyowekwa hapa ni nini? Ni kwa sababu mimi naichukulia kama ndo yale yale ya unauthorized. Haina idhini, haina kibali cha kuwepo pale. Kwa hiyo wamejikurupukia tu wameweka. Na ni kwa sababu pia unajua muda mwingine hawa watu wa digital hawajui maskini ya Mungu kazi zao. Unashindwa kumpa mileage SportPesa, unampa mileage mtu ambaye hahusiki na kuingizia klabu kipato. Maana kwanza ameihujumu SportPesa, ameihujumu na klabu.
Maana ukija kwenye swali hilo hapo unajua, ukija kwenye uzi wa Simba wa pre-season, maana uzi husika bado hujatambulishwa. Hizi za pre-season watu wanasifia sana kwenye ile Betway. Wanasema Betway ndio imependezesha uzi mzima wa Simba. Lakini huko SportPesa tunaona anasifiwa, Walisepa ndo anasifiwa.
Yani umeona tofauti. Yani kwamba ai, Betway imekaa vizuri hapa kwenye, tayari unampa mileage yule Betway ambaye ameweka fedha pale. Sasa unaanza kuweka, unaweka kanda mbili tena, unaanza kupromote kanda mbili. Like serious, unapromote kanda mbili. Watu wameweka fedha mabilioni ya pesa, afu kuna mchalankula mmoja huko anasifia tu. Sasa utakuwa unaburuzwa hadi lini ndugu yangu? Oji hiyo kanda mbili inaingiza shilingi ngapi kwenye klabu, na kwa nini inakuwa promoted? Unakuta mtu walikimbia anaonyesha hii. SportPesa tena kashasaulika. Anakumbukwa kwenye bonus tu. Lakini lapokuja swala la muhimu kwenye kupewa promotion hapewi. Umeelewa? Hapewi promotion SportPesa. Kwa nini hapewi promotion? Yaani mimi ninavyoongea hapa basi nampa promotion kubwa kuliko hata aliyopata kwenye jezi. Imagine yani. Inapromotiwa ile kanda mbili iliyowekwa huku na tarehe zake. Wamevunja sheria maskini. Na nawaambia walioko chini ya kitengo cha habari cha Yanga ambao wanapewaga pamoja na uwepo wao, lakini pia wamesaidiwa kubustiwa na watu wa mitandaoni ambao wanakuwa wana receive zile bonuses kwa ajili ya kuwaboost waweze kuzungumzia mambo yao. Niwaambie kitu kimoja, hebu wasome sheria.
Wasome sheria.
Wanakuwa wanaburuzwa buruzwa sana kwenye sheria. Wasome sheria zile IFABs.
Kabla ya kufanya.
Law of the game wazisome zote. Unaelewa? Wazisome zote wazielewe. Wasome katiba ya TFF. Wasome kanuni za ligi kuu zote, sio mpaka litokee jambo, wazielewe, wanaziweke kichwani. Alafu wawe wanafanya mambo kiprofessional, itawasaidia. Lakini hivi wanavyokurupuka, kuna siku watakuja kuyakanyaga. Trust me.
Mimi nimemaliza ndugu yangu.
Shukrani sana.
Haya, asante, nashukuru.